Hivi ukinyoshewa vidole kwamba yule jamaa utajiri wake ni uchawi, kama ambavyo Kigogo amesema kwamba uchawi uchawi, yaani ukihusishwa na uchawi huwa inakukata kwa namna fulani.
Hainikati kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watoto ambao tumezaliwa kwenye maisha ya kimaskini sana. Tumeitwa uwezi kipindi tunakuwa. Tunaenda kwa ndugu zetu, ndugu zetu kabisa. Utakuta mdogo wake mama, unaingia, unaenda labda likizo kwake. Kidogo tu kuna kitu hakijaonekana, wanasema labda ndio sisi hapa hatujai kuibiwa. Kuna kitu hakijai kupotea kitu chochote hapa. Huenda labda ni huyu mgeni aliyefika. Mgeni wenyewe ndo sisi sasa. Si umenielewa? Kwa hiyo nimetoka kwenye maisha fulani hivi kusemwa toka tunakuwa. Ndugu zetu matajiri tunavotoka nguo zetu zimechanika labda nani hapa nyuma, si niseme ni makalioni, si wapi. Nguo tunaenda shuleni zimechanika, shati hazieleweki, yani begi zimekatika zipu. Tunaenda shuleni watoto wao wako smart wanatunyoshia vidole, mtoto wa fulani yule mchafu sana. Hajui kumbe hatuna nguo mpya. Nguo hizo tumetumia miaka miwili. Unatoka form 1 mpaka form 2, form 3 unatumia nguo moja. Umeelewa tajiri? Kwa hiyo tumenyoshewa vidole sana na tumezalilika sana. Mfano mimi nimetoka kwenye maisha ya kuzalilisha. Kwa hiyo mtu leo hii akija akinizalilisha hakuna kitu kipya. Naona tu ni fala, yani namuona kama ni mjinga. Kwa sababu hakuna kitu kipya mimi unaweza ukanifanya sasa hivi. Na hakuna jambo jipya unaweza ukalizungumza ambalo mimi litanishtua, kwa sababu nishazoea kuzungumziwa hivyo. Kwa sababu sisi kwenye familia zetu ukionekana tu una mafanikio kidogo, lazima wakuite Freemason, lazima wakuite Illuminati, lazima wakuite mchawi, lazima wakuambie ufai. Kwa hiyo nishazoea na sina shida kuhusu hilo. Na hata mtu aninyoshie vidole vipi, mimi siwezi kuacha. Kuna usemi mmoja wanasema, unapotembea kila mbwa anayekubwekea njiani ukiwa unasimama kumbonda, yani umepita hapa mbwa akabweka, umeshuka kwenye gari, kwenye baskeli, umebeba jiwe umembonda, umeenda mbele unakutana na mbwa mwingine anabweka, unabeba jiwe unambonda, hautafika safari yako. Kwa hiyo mbwa anabweka, wewe endelea na safari yako. Au watu wengine wanaosema wewe Illuminati sio nini, na hauwezi ukafanikiwa bila watu kukusema vibaya. Ni lazima watu waseme Illuminati, lazima watu waseme Freemason, lazima watu waseme tapeli, lazima watu waseme unadanga, lazima watu waseme wewe unalelewa au baba yako anafanya biashara labda haramu, anauza madawa au anafanya nini. Lazima waseme wewe unalelewa na baba yako, labda wewe ni mtoto wa kishua. Umeelewa? Lazima waseme unajihusisha na madawa, unafanya biashara za magendo. Kama hawakusemi hivyo, jua kabisa wewe kuna namna hauko vizuri kiuchumi. Mtu yoyote aliye vizuri kiuchumi lazima watu wanong'one. Kwa sababu mimi wanasema sisi hatuoni kazi yako. Kuna watu wako wanaonekana na wana maduka, wana nini, wana kazi, lakini wakipata hela watu wanasema bado ni Freemason. Lile duka ndo linaweza likanunua Range. Ah, huyu Freemason bwana, au anauza madawa huyu, anafanya nini? Kwa hiyo hiyo imekuwa ndo identity ya watu waliofanikiwa. Kama hauitwi tapeli, kama hauitwi Freemason, kama hauitwi labda wewe ni muuza madawa, haujafanikiwa. Yaani bado wewe ni fala.
Kuna mawili hapa nataka tuchague lipi nianze nalo. Natamani nikupe pole kuhusiana na akaunti yako ya TikTok, au tuanze na hongera kwa sababu umenunua chuma mpya ambayo inatikisa.
Hapo tuanze na vyote, kwa sababu ile account ya TikTok baada ya Wakenya kuonekana wanajeuri, nikasema okay, hebu ngoja nijipongeze kidogo ninunue, kwa sababu mimi huwezi ukaniangusha kwa kudondosha account zangu za social network, kwa sababu mimi niko all over the world, yani niko kila kona. Ukiingia utanikuta nimefanyiwa interview, ukisogea huku unakuta nimepostiwa kwenye peji za udaku, ukigeuka huku unakuta kuna akaunti karibu, ukiingia TikTok sasa hivi kuna akaunti karibia 1000 zote zinaposti matukio ambayo mimi nishawahi kuposti. It means ya kwamba kuna watu zaidi ya 1000 wame download video zangu zote, wako nazo kwenye simu zao, kwamba wao kazi yao ni kufungua akaunti na kuposti mitandaoni zile video zangu. Kuna akaunti nyingi ambazo sio zangu. Mpaka sasa hivi siko TikTok. Akaunti ya TikTok sipo kabisa.
Bado hujafungua.
Sijafungua akaunti ya TikTok. Lakini ukiingia TikTok ukiangalia, wewe mwenyewe unasema, ha, huyu mtu ni nani? Kwa sababu katika watu ambao watu wanatumia jina lake sana, mimi naweza nikasema ni namba 1. Hii East Africa nzima hakuna mtu mwenye jina ambaye jina lake linatumika. Lakini mimi nimekuwa nikiwaonya sana watu kwamba akaunti hizo mnazokuwa mnaenda mtatapeliwa. Kwa sababu kuna zingine wanajiita Chief_Godlove Freemason, wengine sio wanajiita nani, si nani, njoo sijui tukufanye uwe tajiri. Wengi ni matapeli. Ni watu ambao wamefungua akaunti ambazo zina majina yangu, wanajifanya ni mimi.
Umeelewa? Na zile lawama za wale wapumbavu wanaotapeliwa wote wanazileta kwangu kwa sababu wao wametapeliwa na watu ambao sio mimi. Umenielewa sijui? Ama akaunti ni nyingi. Sasa ile mimi kwangu inaniharibia by the way, kwa sababu watu wanaumia kupitia mimi. Lakini nimewaonya mara nyingi na ninawaonya tena hapa. Jamani, mimi siunganishi Freemason wala sio Freemason. Mimi ni mpambanaji kama wapambanaji wengine, lakini nina njia za kukutoa ulipo kukupeleka sehemu nyingine, ila utakaponipata mimi wa ukweli. Na utanipataje mimi wa ukweli? Kazi ni kwako, mimi siwezi kukuelekeza unanipataje. Ila kikubwa wale wanaotumia akaunti zangu na mind, lakini nimewaacha kwa sababu wananionyesha ukubwa nilionao. Kama mtu anaweza akapata hela kwa kujifanya ni mimi, it means ya kwamba mimi nina thamani kubwa kuliko hela. Umeelewa sijui? Kama mtu anaweza akaenda kwa mtu akamwambia mimi ni Chief Godlove na mtu akamtumia hela, it means ya kwamba mimi nina thamani kuliko ile hela. Mtu anataka akutane na mimi ili nimpe faraja ya kile kitu ambacho kinamsumbua. Mtu anatamani apate namba yangu ya simu aongee na mimi ili nimtoe kwenye yale matatizo alionayo. Umeelewa tajiri? Kwa hiyo kuna muda thamani yako unaijua pia kupitia watu wabaya wanaotumia either identity yako au jina lako. Kwa sababu kama kungekuwa hakuna hao watu wala nisingejua hata kama mimi ni nani. Mfano hata magrupu ya WhatsApp nimefungua kwa sababu niliona watu wanatapeliwa sana. Sasa nifanyaje? Nitenge muda wangu. Na ninatengaje muda wangu kuwasikiliza watu, niache mambo yangu? Inatakiwa hao watu walipie ili nijue userious wao, ili nijue kama wana nia kweli ya kutaka mimi niwaongoze, kwa sababu huwezi kuongoza kila mtu. Mimi ni mtu ambaye natafutwa na kila mtu. Sasa najuaje wewe uko serious na kutaka mimi nikusaidie? Ni lazima ulipie ili mimi nitenge muda wangu kukusikiliza na kukuongoza. Umeelewa hapo? Kwa hiyo hawa watu ambao wanatumia akaunti zangu ndio ambao walinifanya nifikirie kufungua group za WhatsApp kwa ajili ya kukutana na watu, kuwafundisha, kuwaonyesha njia na kuwaweka sawa hivyo. Kwa hiyo kwenye mabaya pia kuna mazuri. Kwa hiyo watu ambao wanatumia akaunti zangu washainifanyia, wanafanya mambo mabaya by the way, lakini wamenifungua kujua thamani yangu, lakini pia wamenifanya nione kwamba okay, kumbe mimi nina thamani kuliko hiki kitu. Kwa mimi nina thamani kuliko pesa. Umeelewa sijui? Kwa sababu wangekuwa wana uwezo wakafungua akaunti wakajiita Mbengo, walikuwa na uwezo wakafungua akaunti wakajiita mtu mwingine, labda prophet au nani, lakini wameshindwa kwa sababu hawaoni njia ya kupata hela kupitia jina la huyo mtu, lakini wanatumia jina langu. It means mimi nina thamani kuliko hela. Umeelewa hapo?
Kwa hiyo umewasamehe wa Kenya
Kuwasamehe wa Kenya, kuwasamehe kwa ile account.
kuripoti akaunti yako.
Mimi sijawasamehe by the way wa Kenya, lakini sijawasamehe, na mimi binafsi siwezi kuomba msamaha kwa sababu hakuna nilichowakosea. Wale wanatakiwa waambiwe ukweli ili wabadilike. Over my dead body nitakuwa nikiwaambia ukweli kwa sababu nawapenda. Yaani naipenda Kenya kuliko unavyofikiria. Na kwa sababu naipenda, na ndio maana nimekuwa nikiwaambia ukweli. Kwa nini siwaambie Uganda? Kwa nini siwaambie Burundi? Kwa nini siwaambie Kongo? Kongo nawapenda, lakini Kongo sasa hata ukiwaambia bado haitasaidia kwa sababu nchi yao haiko stable, haina amani. Lakini Kenya na Tanzania ni nchi ambazo zina amani kutokana na uongozi ambao upo hapo, sio? Kenya kuna President Ruto ambaye ni, by the way naweza kusema ni mshua, lakini ni kijana kama sisi. Kulikuwa kuna nafasi kubwa vijana wakikaa na Ruto wakamuelekeza shida zao na wakakaa naye mezani, angekuwa na uwezo wa kuwasaidia na kuwaonyesha njia za yeye mpaka amefanikiwa, amekuwa rais. Sio kitu kidogo. It means ya kwamba ana uwezo wa kuwa na njia ambazo vijana wa Kenya wangekuwa wanamtrain, wanaishi naye kwa respect. Alikuwa na uwezo wa kuwapa opportunity, umeelewa, ambazo zinaweza zikawafanya wao wapate pesa, lakini kwa sababu wanamdharau, wanamuita majina ya ovyo, na yeye ndio maana anashindwa kuwapa opportunity, anazidi anakuwa anawasaidia tu kama wananchi. Lakini wao kama vijana wangekuwa wanatengeneza proposal, wanatengeneza vitu ambavyo vinafanya wao wakakaa na wakatafuta namna ya kukutana na rais, kumpa zile proposal zao, changamoto zao, shida zao, akashindwa kuzitatua, hapo kunakuwa kuna tatizo. Lakini hawajampa nafasi hiyo Ruto. Umeelewa? Mimi ni Gen Z, ni generation mpya by the way, kwa sababu na miaka 29 tu. Na kwenye hii generation mpya
Chifu, miaka 29 sio Gen Z.
mi Gen Z bro. Mi Gen Z, 29, mtoto mdogo kabisa. Serious, wewe nitafutie mtoto mwenye miaka 29 ambaye amejitafutia pesa mwenyewe, kapata fedha na ana maisha kama yangu.
Nikahisi labda Gen Z ni miaka 23 mpaka 25.
Hakuna. Gen Z ni kuanzia miaka 30 kushuka chini. Ndio new generation yao. Umeelewa tajiri? Kwa hiyo mimi ni Gen Z. Mimi huwa pia siamini ujinga, lakini siwezi kujiingiza kwenye biashara ambayo hainihusu. Umeelewa? Lakini Wakenya nawapenda na ninatamani wabadilike, na ninatamani niende nikafungue kanisa Kenya, nikafungue foundation Kenya kusaidia watoto yatima, wajane, watu wasiojiweza ambao hawana nyumba, nikawajengea nyumba. Lakini vijana natamani nikae nao mezani niwafundishe namna gani ya kula na kipofu. Umeelewa? Wale wameshindwa kula na kipofu.